Mungu anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Maanake ni kwamba mkinipenda mtaonesha pia na kunitii. Mkinipenda mtaonesha kwamba mimi ni Mungu katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo jingine ambalo nataka nikuonesha kwamba Mungu huwa afanyi kazi na kila mtu, lakini kwa wale tu wampendao. Utaenda kusoma kwa muda wako pia, kutokana na muda, ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko ule mlango wa 6 wote, na ukienda tena ukasoma kile kitabu cha Marko ule mlango wa 8, utaona pale, inawezekana watu wengi wanafahamu kwamba labda Yesu alilisha watu kwa mikate na wale samaki wachache kwa mara moja. Yesu alifanya ile miujiza mara mbili na sehemu mbili tofauti. Sehemu ya kwanza katika Marko ule mlango wa 6 alilisha watu wapatao wanaume 5,000. Alivyolisha watu wapatao wanaume 5,000 kulikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Lakini akafanya muujiza mwingine kwa namna ile ile, lakini maeneo tofauti, akalisha watu 4,000 kwa vipande vya mikate, ilikuwa mikate 7. Kwa hiyo maana yake hakufanya ule muujiza kwa mara moja. Wengi tunaufahamu ule muujiza mmoja wa kwenye Marko 6, lakini alilisha makutano kwa mara mbili tofauti. Maana yake ni kwamba kuna mahali katika ule Marko 6, wakati ule Yesu ametuma wanafunzi wawili wawili kwenda mahali kwa ajili ya kupeleka habari njema, na akawapa mamlaka juu ya pepo na kila namna chafu. Waliporudi wanaanza kumpa taarifa namna alivyotenda. Akawaambia kwamba njoeni twende faraga tukakae, kwa sababu mahali hapa makutano ni mengi sana, hakuna hata sehemu ya kula. Wale wanafunzi walipokuwa wanatoka kwenda faraga na Yesu, makutano wakawaona, wakawafuatia wale watu, wakawatangulia, wakafika lile eneo ambalo Yesu na wanafunzi wake wamekusudia kukaa. Wale watu walipofika kule, ilipofika muda wa mchana, wanafunzi wakamwambia Yesu, muda huu umeenda sana, waruhusu hawa watu basi waende kula. Yesu akamwambia kwamba wapeni nini chakula? Wakasema kwamba je, tuwape watu chakula kwa dinari 2? Manake wakicheki ule umati wa watu, wakicheki namna watu walivyo wengi, wakicheki na fedha shekeli walionayo, wanagundua kabisa kwamba haziwezi zikatosheleza. Yesu akawauliza akasema, mna nini katikati yenu? Wakasema kwamba tuna mikate tu mitano na vipande vya samaki viwili.